الشيطان الرجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور. الشيطان الرجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, doktori huyu. Naam, leo ni siku nyingine tena, tayari mbele yangu ninazo shifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia. Leo tumekutana na Dr. Sheikh Yusuf Diwan na mambo mazuri nayaona mbele yangu, na leo nitakuwa na maswali machache tu ya kumuuliza Dr.
Tayib.
Sheikh Yusuf Diwan. Naam, ishara hii Sheikh Yusuf Diwani Doktor ni ishara ya watu kwenda kupata shifa na ponyo kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu.
Sahih. Sawa.
Lakini shifa hii ambayo tunaona mbele yetu ina mambo mengi, tunaomba sasa kujua, je, hizi dawa zilizopo mbele yetu zitawafaa watu wa aina gani, kwa maradhi gani, kwa mitihani gani, ili na wao wawe ni miongoni mwa watu ambao wataingia katika wale watu wenye afya zilizokuwa bora biidhnillah.
Sahih. Sahih. Sahih.
Na mwalimu, karibu sana.
Sahihi. Al-akhi Sheikh Husaini Ibn Diwan.
Naam.
Kwanza ukiona dalili hii jua ni ishara njema kwa watu wetu ambao wao wamekuwa na maradhi ya aina mbalimbali.
Naam. Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tadawau ibadallah, anasema pianeni dawa na mtibiane maradhi na matatizo ya aina mbalimbali, enyi waja wa Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuweka gonjwa ila kaliwekea na tiba zake.
Naam. Dawa. Allahu akbar.
Lakini katika lugha nyingine Mwenyezi Mungu hakuweka tatizo ila kaliwekea na ufumbuzi wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa huu ni ufumbuzi maridhawa.
Naam.
Mfano kuna hizi hapa chini unaziona, hizi ni mujarrab kwa ajili ya masuala ya kisihri, uchawi.
Naam.
Kuna watu wamelishwa uchawi, matumbo yanauma sana.
Sawa sawa.
Kuna watu vifua vinabana katika miili yao, wanasikia kuna vitu vinatembea mwilini.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika kuna watu wanajiona kabisa ngozi imeharibika kabisa kwa sababu ya uchawi.
Naam.
Wengine hawaoni, wengine hawapati ada kwa kina mama, wengine hawapati nguvu za kiume. Sasa hii ni aina ya dawa madhubuti sana iliyotokana na miti 12 ambayo imechanganywa kwa pamoja, ukiwepo mti wa sandal ambao ni mujarrab sana kwa ajili ya kuondosha mashakili, ambapo hii ni mujarrab sana kama mtu anatumia yani takriban vichupa vitano hivi, yani uchawi unakimbia mbali sana kwa mtu huyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ingawa ni ghali sana.
Naam. Naam. Naam.
Yani kichupa kimoja unachokiona kinaweza kikagharimu takriban dola 350. Yani ni ghali sana kwa sababu material yake namna ya kuyachanganya, kuyakusanya mpaka kuyapata yanasumbua sana sana. Kwa hiyo sihiri za aina zote, hii ni dawa mujarrab sana kwa ajili yake.
Naam.
Lakini hapa unavyoona na haya mafuta, haya ni mafuta ya sandal ahmar, sandal nyekundu, na ndio miongoni mwa mafuta ghali duniani.
Naam. Naam.
Wataalamu wanasema zaitu min khashabi sandali, haya ni mafuta yanatokana na mti unaitwa khashabu sandal. Anasema liibtali sihri wal hasad wal aini, na kazi yake ya msingi sana ni kwa ajili ya kubatilisha, kuondoa nguvu na kuua uchawi ulio ndani ya mwili wa mwanadamu na masala ya hasad.
Naam.
Kuna watu wamehusudika, wamefanywa hasad na watu. Mafuta haya ni mujarrab sana kumaliza mashaka haya. Lakini kadhalika wal aini, na kuna watu wamepatwa na aini. Tukisema aini, aini mara nyingi sana inashughulika na familia za watu.
Naam.
Kuna watu ukiwatazama ndani ya nyumba yao utakuta hawaoi wala hawaolewi. Ujue nyumba hiyo tayari imeshahusudika.
Naam.
Utawakuta ndani ya watu wa nyumba hiyo ni watu ambao tayari wana degree, wana diploma, wana masters, wana PhD, lakini hawana kazi za maana.
Naam.
Hawa tayari mshapata aini, kijicho kishaingia katika nyumba hizo. Lakini kuna watu wanafanya kazi, lakini kazi zao wanazozifanya hazina manufaa kwao. Wakijitazama wanajiona kabisa hakuna chochote wanachopata cha maana kutokana na hizo kazi wanazofanya.
Naam.
Ujue aini, kijicho kishaingia kwao. Lakini kadhalika kuna watu maendeleo yao, akinunua gari basi litaishia kwenye matatizo.
Litaishia kwenye madhara, litaishia kwenye ajali, ujue tayari ni aini, vijicho hivyo katika mazingira kama haya. Sasa haya mafuta miongoni mwa utendaji wake ni kuondosha vijicho.
Naam.
Lakini kuna wanamume ambao hawa wanamume ukiwatazama pia wamehasidiwa, wakajikuta hata tendo la ndoa kwao linashindikana. Mafuta haya yanaondosha hasadi na vijicho vilivyofunga katika sehemu za kiume. Ndio tunasema walilquwati aljimai waladha, na inafanya kazi katika kutengeneza nguvu za mwanamume na ladha katika tendo la ndoa katika hali za aina kadha. Lakini watandhimi durati damawiyati inda nisa, lakini kuna baadhi ya kina dada na kina mama ada zao hazieleweki, mwingine anapata sana, mwingine hapati kabisa.
Naam.
Hii inatengeneza mfumo mzuri katika kizazi na kuondosha machawi yale yaliyokaa katika vizazi vyao. Kwa hiyo zaitu sandal ni mujarrab sana, mafuta haya ni ghali sana kwa kweli, upatikanaji wake ni shida sana, ndio kama jinsi unavyoona kwa kweli ni hatari.
Naam. Naam.
Lakini hapa umeona kuna hii tunaita bombadia. Hii bombadia hii ni mujarrab sana kwa al-amradul kila, maradhi ya figo.
Bombadia. Naam.
Na tukizungumza maradhi ya figo tunazungumzia maana yake maradhi ya tunayosema alhasal kulyawi, yani vijiwe katika sehemu ya figo.
Naam.
Hii bombadia ni mujarrab sana.
Naam.
Lakini kadhalika kuna maradhi yale nafhu alkulliya, figo imevimba, ambayo ukivimba figo kuna hatari ya mtu kupata shalal alkulyawi, yani kwenda kuparalyze au kufeli kwa zile figo zenyewe, ambayo ni hatari katika maisha ya mwanadamu.
Naam. Figo.
Hii ni mujarrab sana katika kutibia mashakil haya.
Naam.
Kwa hiyo hata kwa yule mtu ambaye ataona kuna asilimia kadhaa katika figo yake zinashuka, ni hatari, kwa sababu miongoni mwa kazi za msingi za figo, figo ina kazi karibu 100 na kidogo. Sasa miongoni mwa kazi za msingi za figo ni kuchuja sukari pamoja na kuchuja chumvi na baadhi ya maadini kadha. Sasa hii inachofanya ni kumenteni na kusaidia na kunusuru kazi za figo ili figo ibaki kuwa salama ila nihayat hayati, mpaka mwisho wa uhai wako biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo ni mujarrab sana pia. Taratibu zake na matirio yake ni matirio maalum. Haya ni matirio maalum ambayo hatutaweza kukutajia wewe matirio haya yapo katika hali ya aina gani, kwa sababu kuna matirio mengine yanashtua kidogo, ndo dawa ilivyo.
Maalum.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia kila la kheri. Lakini pia hii ina nafasi nzuri sana ya kusafisha pia kwa watu wenye maradhi ya ini nayo.
Naam.
Nafikiri ulikuwa shahid tulivyotengeneza utaratibu wa kuona maradhi ya ini, alihtisha na mfano wa hayo tumeona.
Na hii ni naam. Itisha.
Kwa hiyo hii bombadia ni mujarrab sana katika hali za namna hiyo.
Ndio.
Wa idrari albauli, na wale watu ambao wanakojoa haja ndogo inatoka kwa maumivu makali au inatoka na usaha au na chembe chembe za damu, pia hii ni mujarrab. Na hata kwa wale wenye tezi dume kwa wanamume, hii ni mujarrab sana kwa ajili yako.
Naam.
Kwa hiyo jitahidi sana, ndio maana tumesema watu wanakwenda kupona, watu wanakwenda kunusurika. Ukihitaji mahala popote, hiki ndio kipimo chake mujarrab cha matumizi. Ndio maana tunakuwekea sana hapa pap, kipimo mujarrab.
Naam.
Kwa hiyo biidhnillah, kwa yoyote atakayehitaji hizi dawa utafanya mawasiliano nasi kupitia katika namba hizo unazoziona. Nchi yoyote mahala popote tunatuma kwa DHL. Cha msingi ni wewe kugharamia gharama za dawa na kugharamia gharama za usafirishaji biidhnillah, kwa sababu hii dawa ukitaka kuisafirisha ya aina yoyote katika hizi ni lazima iende kwanza wizarani.
Naam.
Ikishafika wizarani kule itakaguliwa na mkemia mkuu, alafu baada ya hapo atatoa kibali.
Naam.
Kile kibali kina gharama kidogo.
Naam.
Kisha baada ya kutoa kibali ndio tutakwenda nacho kile kibali DHL. Baada ya kufika DHL, wao watapima uzani au uzito wa dawa hiyo.
Naam.
Wakishapima ule uzito na kile kibali kikiwepo, ndio sasa wanatoa gharama, tathmini ya gharama ya usafirishaji.
Naam.
Alafu ukishalipa sasa kile kibali kinaambatanishwa na hii dawa ili inapokwenda huko isirejeshwe. Kikiwa kile kibali hakuna, maana yake dawa hata ikisafiri ikifika huko itarudishwa tu.
Rudishwa tena. Naam.
Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukiweza kugharamia hivi popote pale, tunatuma sehemu nyingi sana. Marekani zinakwenda, tunatuma Uingereza, tunatuma Ufaransa, tunatuma Ujerumani, Belgium, na nchi nyingi sana, nchi za Kiarabu ndio usiseme asubuhi na jioni.
Naam.
Aiyo, inshallah biidhnillahi alkarim, nafikiri nimeeleweka.
Naam. Hakika. Naam mwalimu. Hizi bombadia zina utaratibu wa dozi au ukipatikana moja tu inatosha?
La, hii bombadia dozi yake hasa ni chupa 5.
Naam.
Ndo dozi kamili hasa ni chupa 5. Na hasa kutokana na mara nyingi sana tunapenda mtu kabla hajaagiza dawa atoe historia ya maradhi yake, ili tumshauri kwa hapo yalipofikia inahitajika atumie kwa kiwango gani.
Naam. Naam.
Inshallah biidhnillahi alkarim.
Inshallah. Naam, mpenzi mtazamaji, tayari faida tayari imetufikia mbele yetu na shifa kwa huruma utukufu wake Mwenyezi Mungu ndio hivi kwa jirani yetu. Ni wewe tu kufanya jitihada za maksudi. Ukihisi tu kuwa kuna tatizo, kuna shida katika mwili, basi bila shaka kutana na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na bila shaka mambo yako yataimarika, afya yako itaimarika na mambo yatakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.